Niruhusu nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ni ndugu yangu katika Kristo, Pastor Bernard Fwamba, ambaye pia ni pastor katika kanisa moja kule Bungoma inaitwa Rich Minister. Kwa wachungaji ambao mko hapa, tutaendelea kufanya connection na hao watumishi ili siku moja afike kwa kanisa la mchungaji na siku moja mchungaji afike kule. Chochote ambacho Roho wa Mungu atatia katika moyo wake kitabadilisha kanisa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuja kwetu huku ni kujengeka kiroho pia na kufanya urafiki, ili tusiondoke huku na tunanyamaziana, tuwe tunawasiliana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, karibu, karibu sana.
Siku ya leo si kwa ajili ya jambo lingine ila ni kumtafuta tupate kumjua zaidi na zaidi. Najivunia huyu Yesu kwa sababu ameniokoa, amenikomboa, amenifanya mwana katika nyumba ya Baba. Na hii leo nina imani na tumaini kwamba kuna siku ambayo atakuja na akaweze kuninyakua nami nipate kuishi naye milele na milele kule mbinguni. Praise God. Kwa majina yangu ninaitwa Bernard Fwamba, natoka Bungoma. Nimeoa, niko na mke, niko na watoto watatu. Naweza kuniona ni kijana mdogo, lakini Bwana ndiye ananisafisha na kunipa afya mzuri nionekane mtoto, lakini mimi ni mzee. Haleluya. Mtoto wangu ako form 2, my first born. Sasa utaona naweza kuketi uone ni mzee kani aliyesimama mbele zenu. Nataka nikaribishe wapendwa wote, vijana kwa wamama na wazee. Haswa nataka asubuhi ya leo kushukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu Philip Oleshere. Hata nilikuwa nimezoea jina Oleshere kushinda ya Philip. Kwa hivyo asante kuandaa hii kongamano itupatie fursa hii sisi tuungamane pamoja nanyi. Asante kwa kanisa hili ambalo mmeweza kutufungulia milango ili tukaweze kufundishana neno la Mungu. Asante kwa watumishi wa Mungu kutoka maeneo haya. Mchungaji, karibu sana. Tunakupenda na tunakuheshimu katika jina la Yesu. Asante kwa watumishi kutoka Masailand, Uganda pamoja na Bungoma, pamoja na mtumishi wa Mungu Philip Khaemba ambaye ameweza kutuwezesha kufika mahali hapa. Hakika utukufu na sifa zikamrudie yeye. Mimi ni mmoja mchakazi, kijana wa mkono wa For Christ Network. Ndiposa naposimama hapa, mimi ni kijana tu wa mkono ambao ninatumikia Kristo ili ya kwamba jina lake lipate utukufu. Kwa hivyo asubuhi ya leo sitaki kupoteza muda, nataka tuingie katika mafundisho yetu ya kwayo ndio kiini kikubwa kilichotuleta katika Homa Bay. Si kitu kingine, hatukuja kuonyesha sura zetu wala mavazi yetu, tumekuja tu kwa kitu kimoja, neno la Bwana. Praise God. Nami ninapofundisha si ya kwamba nawafundisha nyinyi, mimi pia ni mwanafunzi, naendelea kujifunza neno la Mungu usiku na mchana. Kwa hivyo siku ya leo katika For Christ tunaendelea kujifunza neno la Bwana, namna tunaweza kumjua zaidi Kristo, tumtumikie Kristo na tupate kukomaa katika Kristo mpaka siku atakuja akaweze kutunyakua. Ninatumaini ya kwamba kila mmoja hapa anasikia Kiswahili. Nani asikii Kiswahili? Amen. Asante kwa kila mmoja na kwamba anasikia Kiswahili. Nasimama hapa kuleta somo ambayo inaitwa kwa Kiingereza Great is the mystery of godliness. Great is the mystery of godliness. Lakini katika Kiswahili inaitwa kwa urahisi ya kwamba siri kuu ya utauwa. Siri kuu ya utauwa. Hiyo ni topic yetu ya kwanza katika masomo yetu ya School of Salvation in the For Christ Network. Katika somo hili tunataka kuangalia siri kuu Ambayo inasababisha utakatifu, ambayo inatuwezesha kupata utakatifu. Utauwa kwa maneno mengine inamaanisha utakatifu, uungu ndani mwetu. Kwa hivyo sisi kibinafsi katika maisha yetu jinsi tulivyo, hatuwezi tukawa na utakatifu kibinafsi, hatuwezi tukawa na uungu ndani mwetu pasipo mtu fulani kutuwezesha. Hatuwezi kuwa na wokovu ndani mwetu pasipo mtu fulani kutuwezesha. Kwa hivyo tunapata kwamba Mungu ni Mungu ana mipango mema. Yeye huwa anatangaza mwanzo tangia mwisho, ama anatangaza mwisho tangia mwanzo. Na tunaona kwamba Mungu aliweza kuumba ulimwengu vizuri, Genesis chapter 1. Hili somo lazima tuanzie pale, na sitasoma pale, kuna mahali ambapo nitaanza kusoma, unaweza nakili tu katika kitabu. Genesis chapter 1 verse 1, utagundua Mungu anaumba ulimwengu na vitu vyote. Anapofika Genesis chapter 2 verse 7, anamuumba mwanadamu na anampulizia hewa ama pumzi yake ambayo ni roho yake mwenyewe, ili huyu mwanadamu aweze kuwa ni nafsi inayoishi. Huyu aliweza kuumbwa katika usafi, katika utauwa. Kwa Kiingereza tunaita kwamba he was innocent, he was holy, he was perfect before God. Yeye alikuwa amekamilika mbele za Mungu. Na huyu mwanadamu tunayemzungumzia ni Adamu pamoja na Hawa, wakaumbwa katika standard na viwango vya utakatifu, viwango vya uungu wa Mungu mwenyewe. Lakini unapofika Genesis chapter 3, ambao ni Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza, kuna kiumbe kinatokea ambacho ni kinaitwa, kilikuwa kijanja zaidi duniani kuliko viumbe vyote, na hii kiumbe ilikuwa ni Shetani, na kikamhadaa huyu Adamu na Hawa wakaweza kuanguka katika dhambi, wakafanyika wenye dhambi. Lakini kumbuka katika Genesis 2:7 waliumbwa wakiwa perfect, wakiwa safi, wakiwa na uungu ndani mwao na utakatifu, na wamekamilika mbele za Mungu. Lakini mlango wa 3 wanaanguka kwa kumsikiliza Shetani na kuasi na kumwasi Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu mwanadamu aliweza kumwasi Mungu, Mungu aliweza kuja na mpango. Hakuweza kumtupilia mbali, hakuweza kupotelezea mbali mwanadamu, maana mwanadamu, wewe na mimi, ni vyombo na ni viumbe ambao ni vya dhamana kuliko viumbe vyote Mungu alivyoviumba duniani. Praise God. Hakuna kiumbe kilicho cha dhamana chenye Mungu anajali duniani kama mwanadamu. Ndiposa Mungu akaamua ya kwamba ni lazima akaweze kuja na mpango wa kuweza kumkomboa na kumurejesha huyu mwanadamu katika ukamilifu na katika utakatifu. Kwa hivyo, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anajua tangia mwanzo, aliweza kuweka mpango na ikawa ni siri. Ijapokuwa huyu Mungu aliweza kuyanena haya maneno na kuyatabiri katika Genesis 3:15. Hiyo ndio injili ya kwanza yenye Mungu anahubiri kwa kuja kwa hii siri kuu, watu hawakuweza kuielewa.